Na familia ya wakili Profesa Hassan Nandwa anayedaiwa kuteka nyara na maafisa wa polisi sasa wanaiomba idara ya polisi kumwachilia mpendwa wao au kuelezea haliko. Hii ni baada ya mahakama kutoa agizo hapo jana kwa polisi kumsalimisha mahakamani kufikia leo. Mamake wakili Nandwa, Christina Okinyi, anasema kuwa kutoweka kwa msomi huyo Alhamisi jioni ya juma lililopita kumesababisha mahangaiko mengi na kusisitiza kuwa wakili huyo ni kiongozi ambaye anaheshimu katiba na sheria za nchi. Sasa wanawataka polisi kuzingatia agizo la mahakama na kumwachilia huru au kumshtaki iwapo alikuwa amekiuka sheria.
Yeyote aliyemshika mjomba wetu, baba yetu, ami yetu, tunamuomba tafadhali asimdhuru.
Tunaomba serikali, ikiwa profesa alikuwa na makosa yoyote, ni heri wamtoe nje, wampeleke kotini, tujue ya kwamba ana makosa fulani ambayo amekosa na ako hai.
Tafadhali mimi naomba Profesa Nandwa arudi, bamrudishe.
Wakili ali represent client wake vizuri kotini pale ambapo client wake alikuwa afungwe maisha, lakini akamtetea afungwe miaka 10, na alifanya kazi yake kama wakili, kama advocate.
Sijui alishikwa na nani na sijui alikuwa amekosa nini. Kwa hivyo naomba mtu yoyote, akiwa mtoto, mtu mkubwa, wazee, Kenya mzima, nawaomba mturudishe, muangalie, mkiona tu mtoto wetu mahali, tafadhali mtupase habari ya kwamba ako mahali fulani, maana tuko na kilio.
Tangu tusikia kwamba amepotea, sisi kama familia tuko na wasiwasi kwa sababu hatujui alishikwa na nani na ako wapi. Tulijaribu kumtafuta lakini hapatikani.